Mimi sio mtu wa kuishi maisha ya kiki.
Okay.
Yaani cha kwanza, kiki ni kitu ambacho sikiamini. Mimi huwa naamini katika kile ambacho nafanya kwa juhudi za Mwenyezi Mungu. Ndio hicho huwaga naamini. Na ndio maana hata kwenye kazi zangu ninazofanya huwa sitengenezi kiki ili kitu kiende. Sema imetokea wakati natakiwa kutambulishwa kwa balozi, alafu tarehe imeshapangwa, alafu yakawa yametokea yalotokea. Sio umeelewa? Na nilijua watu wengi watahisi kwamba nataka kuongelea hivyo vitu.
Okay.
Kitu ambacho sio kweli. Mimi nimekuja kuongelea vitu productive. Mimi nishakuwa mtu mzima, niko kwenye level zingine kabisa.
Okay.
Siwezi kutembelea kiki kwa sababu kiki ina mwisho. Messages zilizoonekana. Hii leo wa Tanzania iwe ndo mwisho wa kuulizana hilo swali, na naomba ni clarify. Messages zinatengenezwa.
Okay.
Zinatengenezwaje? Kupitia messages za nyuma na kupitia namna ambavyo wewe huwa una communicate na huyo mtu. Kwa mtu anayenijua vizuri, kuna miandiko sio yangu. Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana mtu alifanya kitu kwa nia yake, umeelewa, ili tu kitu chake kiende, kwa sababu baadhi yao wamekwisha zoea kuishi kwenye maisha ya platform hiyo, kwamba lazima afanye kitu fulani kwa sababu mtu fulani yuko kwenye level fulani at this time, afanye ili kitu kiende. Umeelewa? Kitu chake ama chao kiweze kwenda.
Okay.
Lakini all in all, to be honest, message sio za kwangu. Honestly, mimi sasa hivi nina platform mpya kabisa kwenye relationship yangu. Ndio maana hata mkiona picha za mimi na mpenzi wangu ambaye niko naye sasa hivi, simuonyeshi sana, namuonyesha parts. Yote hiyo nafanya kwa sababu najua nilikosea wapi kwenye relationships zilizopita. Na najua kutokana na jina langu, najua kabisa nikisema, yani ukiweka sasa ni kama vile unataka kuwajibu sasa kwamba si nimeachana na yule, sasa na huyu. Hayo sio maisha. Kama una future na huyo mtu ambaye uko naye kwa muda huo, hauwezi kufanya hivyo kwa sababu ya watu wa Instagram. Watu wa Instagram wamekuwa ni watu ambao wengi wao hawaamini kwamba 60% au 70% wanadanganywa na watu ambao ni maceleb.
Okay. Mpenzi wako sasa hivi wa aina gani? Naye yuko kwenye mitandao au ni mtu ambaye hajulikani kabisa?
Sio famous, she's a doctor na hayuko Afrika.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Bado anaiona tattoo ya Tunda kwenye mwili wako?
Mimi sina tattoo ya Tunda kwenye mwili wangu sasa hivi. Kikubwa ambacho mimi nasisitiza, tuache kufuatilia vitu ambavyo havina maana sana. Kikubwa tufanye kazi. Mwaka ushaisha, tuingie mwaka mpya tukiwa watu ambao tuna ile nguvu kubwa ya kufanya kazi zaidi kuliko kuanza kufuatiliana kwenye vitu ambavyo havina msingi. Unajua sasa hivi kuna watoto wananunuliwa simu na wazazi wao afu hawajui kuzitumia zile simu.